Tukio hilo limetokea majira ya saa 6 za mchana ambapo watoto hao sasa wamelazwa katika hospitali teule ya mkoa wa Geita. Akizungumza kwa shida, Frank Salim aliyeumia miguu amesema mtoto mwenzie Alex aliokota bomu na kutaka kuligonga kwenye jiwe, lakini akamtahadharisha asigonge. Wakati wakibishana, bomu hilo likalipuka na kumjeruhi maeneo ya tumboni, huku yeye akijeruhiwa miguuni.
Hapo hivyo na kwenye mbavu.
Ametoboka kwenye mbavu na kwenye miguu.
Ehe. Labda sasa mimi sikumuona vizuri, unajua nilipolipuka yeye akakimbia.
Alafu nani amemtoa porini?
Ehe.
Nani amemfuata porini?
Labda baba zake. Mimi nilipojikokota mpaka nyumbani nikaenda kutoa taarifa, wakaanza kupiga simu.
Mama wa Frenki, Gertrude Charles, amesema mwanaye alimwaga anaenda kuokota kuni, lakini alirudi ghafla akiwa amejeruhiwa, ndipo akamkimbiza hospitali.
Muda wa saa 4 tunatoka shambani, ninakakosa nyumbani, ninakaa ninakaa mpaka muda wa saa 6 kanakuja sasa, kananiita na nawe huku naenda kufanyaje mama? Naenda kutafuta kuni, na nawe kuni ukatafute baada ya kutuma mimi. Kanakuja sasa kanaumia hivi, na mimi najua uhakuna kumpeleka hospitali.
Mbunge wa jimbo la Geita mjini Constantine Kanyasu ambaye amewatembelea watoto hao walipofikishwa kwenye hospitali ya mkoa na ameliomba jeshi la polisi kupita katika msitu huo na kukagua ili kama kuna mabomu yaliyobaki yaweze kuondolewa.
Sisi tunachokiona hapa ni kwamba eneo lile litakuwa ni hatari sana, na taarifa zilizopo ni kwamba palikuwa na mazoezi ya kijeshi yanafanyika eneo lile. Kwa hatujui ni mabomu kiasi gani yako mle ndani na hatujui yataendelea kulipuka kwa watu, kwa sababu ile eneo ambao watu wanakata kuni ni eneo ambao watu wanachunga ng'ombe, kwa hatujui madhara yatakuwa kiasi gani. Kwa hiyo tunatoa ushauri kwa uongozi wa serikali na jeshi ambalo limefanya mazoezi mle, waende wakapite mle ndani waondoe masalia ya mabomu yale kabla hajaleta madhara zaidi, kwa sababu watoto wawili wangekufa leo, na ni bahati yao tu kwamba imetokea wamepona, lakini ingewalipukia mkononi wangelikuwa wamekufa.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Geita Mponjoli Mwabulambo akizungumza kwa njia ya simu amesema hawezi kusema ni bomu kwani ni mapema mno na haijajulikana, ila wamewasiliana na jeshi la wananchi wanaohusika na milipuko ili waweze kushirikiana kubaini milipuko hiyo.
Wataalamu wenyewe wanaohusika na milipuko watueleze kama ulikuwa ni bomu au ulikuwa ni nini, lakini pia sio chanzo cha kuwepo wa hilo bomu, sio chanzo cha kulipukia, chanzo cha uwepo wa hilo bomu ndio na kitafakari hapa, na nasita sana kuhusisha husisha watu kwa sababu ya kutaka kujua ili niweze kujua mazingira mazima yalikuwaje. Hapa karibuni tuseme kwamba kulikuwa na mazoezi. Sasa sijajua kama mazoezi yalifika mpaka kule, kulikuwa na mazoezi ya kulengalenga vitu kama shabana nini na vitu kama hivyo. Sasa ndio maana nasema kwamba siwezi kulisemea hilo, sijajua kama eneo lile lilikuwa chini ya hiyo.